Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du. Baada kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala, kustakaza rehma na amani zimwendee mwalimu wetu, mtume wetu, kipenzi chetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ibn Abdillah, pamoja na watu wa nyumba yake na masahaba zake na Waislamu watakaofuata aliyokuja nayo hadi siku ya Kiyama. Allah tujalie na tuwezeshe tuweze kuwa miongoni mwao, Allahumma amin. Kabla ya kuanza hata kushughulika na kuzungumza masail, tunahusiana jambo la kwanza ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu, na zimekuja aya zilizokuwa nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala akitupa tahadhari kutokamana na hofu mpaka ya kurudia kwake. Kama vile walizozungumza wanazuoni wakiafikiana kwa aya ya mwisho kuteremka, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ingawa kuna khilafu katika hili, lakini wengi katika wanazuoni mapito yao ni kusema aya ya mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutanabahisha, atutahadharisha kuwa iokopeni siku mtakayorudia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhusia ucha Mungu ndanimo ni pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, kwa tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha na tusiondoki, yani tusikubali kuondoka katika mgongo wa ardhi illa wa antum muslimun, isipokuwa na nyinyi tayari ni Waislamu, kwa maana mmejisalimisha mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mmefikia darajatul kamal ambayo ni daraja ya iman, kumkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumkubali Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala si masala mengi wala si mambo makubwa kiasi hicho, ni kuwa na hofu na kuokopa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametahadharisha kwayo. Imekuja hadithi ingawa wapo wanazuoni ambao wameiweka dosari, lakini ni hadithi ambayo inafanya kazi, na wapo wanazuoni pia waliweka katika njia ambayo ni ya usawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema, yati ala nnas, na katika riwaya nyingine yati ala ummati zaman alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamrati minan nari, kuwa itawajia watu zama, zitawafikia watu nyakati ambazo yule ambaye ni mwenye kuishika dini yake, yule ambaye ni mwenye kuifunga dini yake kwenye mikono yake, ama yule ambaye ni mwenye kuikumbatia dini yake ukulu wa kuikumbatia, kalqabidh ala jumrati ala aljamrati minan nari, atakuwa ni sawa sawa na mtu mwenye kushika kaa la moto. Atakuwa ni mtu mwenye kushika kaa la moto, kwa maana lawama, matatizo yote, majeraha yote atatupiwa, kila aina ya dosari. Na ndio maana unakuta wengi wakawa ni wenye kuondokewa na ile hofu ya kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja akawa ni mwenye kukimbizana na dunia yake. Na katika maneno yaliyonukuliwa ya mwisho kabisa ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni pale aliposema kuwa sikuhofieni, sikuogopeeni nyinyi kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala baada yangu. Sina hofu mimi kama na hiyo, lakini naogopa dunia isije ikakupelekesheni, yani mkaja kukimbizana kwa ajili ya dunia. Na leo ndo mafungamano yetu. Tumepigiwa mifano mingi sana kuipenda mali, kupenda umri, yani dunia, mtazamo wetu. Imekuja hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema, yakburu ibnu adam wa yakburu ma'ahu ithnani, mwanadamu anakuwa, mwanadamu anakomaa, na kila anavyozidi kuwa basi vinazidi kuwa viwili katika ukuaji wake. Yani kila akisogea katika umri basi na mahaba ya vitu viwili vinaendelea kuwa katika akili yake na afkari zake. Akasema hubbul mal wa tulul umri, mwanadamu kila anavyozidi kuwa, umri unavyozidi kuongezeka, basi kuyapenda mali kunazidi kuwa kukubwa na kupenda umri mrefu kunazidi kuwa kukubwa, kuonesha kuwa dunia tumeikimbiza kiasi kikubwa. Na ndio maana hata wengi sana wametupa takwa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye kuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wenye kuhesabilika mno, kwa sababu mtazamo wetu, afkari zetu zina mafungamano, taalluq iliyokuwa kubwa Ni katika maisha ya kidunia. Bali hatukuishia katika mahaba yetu ya kidunia, tumeyapeleka haya haya maslahi yetu mpaka katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutanguliza rai, kwa kutanguliza afkar kabla ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na athari sahiha kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali yamepokelewa maneno kutoka katika mwanachuoni wetu wa sunna ndani ya kitabu cha Hilyatu Awliya. Hilyatul Awliya asema Sufyan Ath-Thawri radhiyallahu anhu kuwa ballaghani annahu ya'ti ala nnasi zaman, imepata kunifikia kuwa zitawajia zama watu, tamtali'u qulubahum fi dhalika zaman min hubbi dunya, basi nyoyo za watu zitafungamanishwa na zitakuwa ni zenye kupupia maisha na starehe za dunia katika zama kama na hizo. Fala tadkhuluhu alkhashya, basi katika zama kama na hizo nyoyo hazitoingia hofu yoyote ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kwa kule kupenda dunia nyoyo zikawa ngumu mpaka kutendea haki yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, na ndio maana tukawa ni wagumu wa kuitambua haki, tukawa ni wagumu wa kuiona haki, bali tukawa sisi wote tunaikuwa katika wale ambao ni mukhalifin, yani sisi wote tukawa ni wenye kukhalifu, tukawa ni wenye kwenda kinyume kabisa na yale matakwa ambayo ametutakia Allah subhanahu wa ta'ala. Bali basi imepata kunukuliwa kauli ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsir kuwa man ittaqa Allah, yule yote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafaqa li ma'rifati al-haqq, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala tamjalia aweze kuitambua haki ipo wapi, ala aweze kuitambua haki ni nini. Na ukiangalia taalluq iliyopo katika maneno ya ulama kama na hawa, wanafungamanisha ucha Mungu na kila lilokuwa la kheri, kwa sababu ukiwa mcha Mungu lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupende. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupenda basi anakupa yale ambayo ni ya kheri, kama ilivyokuja katika hadithun sahih. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam asema kuwa man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumpendelea kheri, yule yote ambaye Allah atamtakia kheri, basi yufaqihuhu fi din, humpa maarifa katika kuitambua dini, na dini ndiyo haki, dini ndiyo kweli. Na yote ambaye atakayeshika haki, yote atakayefungamana na haki, basi lazima ione pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na zama zetu hizi ambazo ni sanawat ambazo ni za khadaa, watu wengi sana wamekimbizana na dunia, na ndio maana wengi wanazungumza katika midomo yao yale ambayo hayana mafungamano na dini zao. Kila mtu anatanguliza maslahi yake, kila mtu anatanguliza afkari zake, kila mtu anatanguliza mtazamo wake kabla hata ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali yamekuja maneno kutoka kwa mwanachuoni wa sunna ambaye anajulikana kwa jina la Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi radhiyallahu anhu wa ardah, akisema kuwa man lam yakul min fa'sihi lam yantiq min ra'sihi, yule yoyote ambaye asiyekula kutoka na shoka lake lile akamwaga jasho lake katika kutafuta riziki yake, lam yantiq min ra'sihi, basi hawezi kuzungumza kwa kutumia kichwa chake, au hawezi kutumia kwa kutumia kuzungumza kutumia mdomo wake. Lazima kuna watu ambao watakaompelekesha, na ndo wengi katika maduati, ndo wengi katika Uislamu, wengi sana hawazungumzi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali wanazungumza kwa ajili ya kuwaridhisha watu, lakini wamesahau kuwa ridha nnas ni ghayatun la tudrak. Kutaka kuwaridhisha watu ni jambo ambalo halifi limepatikana, ni kitu ambacho hakipo. Huwezi ukamridhisha mtu wewe, huwezi ukamfurahisha mtu, huwezi ukamkenaisha mtu. Hicho ni kitu ambacho kaa unajua daima. Mridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ishi na Allah katika hali iliyokuwa ya usalama, kwani hakika kesho utakwenda kumkabili, kesho utakwenda kumuona na atakupa yale ambayo Umekuwa ukiyatanguliza mbele yake, na uwe makini na athari ambazo unazozitanguliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hakika si ndio wenye kuhuisha vilivyokufa, au si ndio kwenye kuhuisha kilichokuwa ni maiti. Wa naktubu ma qaddamu, na tunaandika yale ambayo wamepata kuyatanguliza, wa atharahum, na yale ambayo wameacha katika athari. Kwa hiyo acha athari ambayo ni jamil qabla rahiluk, acha athari ambazo ni nzuri kabla rahilika, kabla ya kuondoka kwako, kabla ya kusafiri kwenda kumkabili Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumche Allah, tuwe na hofu na Allah. Kwa kumalizia na maneno ya mwanachuoni wetu wa sunna ambaye anajulikana kwa jina la Hasan al-Basri radhiyallahu anhu, imekuja katika Madariju Salikin akisema kuwa man lam yataaddab ma'a Allahi fawqa al-ard addabahu Allahu tahta al-ard, yule yote ambaye asiyeshika adabu na Mwenyezi Mungu kwenye mgongo wa ardhi, addabahu Allahu tahta al-ard, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamshikisha adabu chini ya ardhi. Kwa hiyo unastahimili kweli kuvumilia adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La wallah, la naqwa ala adhabillah. Sisi hatuna uwezo wa kuvumilia adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika nashku ilayhi dha'fana, na ndio maana tunamshtakia udhaifu wetu. Kwa hiyo kwa haya machache tungewaomba Islam tuwe na ucha Mungu, tuwe na ittihadi, tuwe na umoja, tushirikiane, tuambatane kunako ya kheri, na tuwakumbuke maruhumu wetu katika kuwaombea aliyokuwa ya kheri mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tuliobaki tumombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa ahsana ilaykum wajma'na ma'akum fi jannatihi innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi wa billahi at-tawfiq. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.